CINDY KAKOLANYA, mambo?
Poa, mambo?
Uko poa?
Niko poa.
Nimekutana na comment moja tu anasema kwamba huyu Cindy anafanana na Regina, Madam Regina ambaye anapatikana kwenye tamthilia ya Jua Kali ambaye ni mchepuko wa Mutra ile. Wewe ushawahi kuona hiki kitu?
Nimeona sana, pia mi mwenyewe nampenda sana Madam Regina, namkubali sana. Na nimekuwa niliposti Facebook nikaandika ukiniona nafanana na nani, kuna baadhi walikuwa wanasema hivyo nafanana na Madam Regina. Kila mtu anaongea la kwake, ila anampenda sana.
Umeshawahi kumfikishia yale ambayo yapo moyoni mwako kuwa unampenda ama unamkubali kwa anachokifanya?
Nahisi ni mara moja ya Insta tu afu sikurudiaga tena. Yeah.
Alijibu?
Hapana.
Hajajibu. Labda hajapata muda tu, tusubirie.
Yeah.
Sawa, kwa hiki ambacho Matilda amekifanya, amezindua babu yake, msanii mwenzako, unampongeza ama unasemaje?
Mimi nampongeza, tena nampongeza sana kwa sababu hutakiwi kutegemea kitu kimoja. Kama unaweza kufanya vitu viwili, vitatu, vinne, hata vitano. Kwa sababu tukiachana na sanaa tunatafuta pesa. Kafungua hapa pia anatafuta pesa. Kwa hiyo kama mtu bado anaendelea kutafuta pesa kwa njia nyingine na ni ya halali, ni vibaya tu kusema kwamba umechukia usimpongeze. Ni hatua kubwa, tena kubwa sana. Nampongeza na namwombea Mungu azidi kufanikiwa zaidi ya vile ambavyo anawaza yeye.
Wasanii mkifanikiwa, wengine wanajenga majumba, wengine wananunua magari, Mati kaamua awekeze kwenye uuzaji wa vinywaji kwa maana kwamba kumiliki pabu. CINDY KAKOLANYA, tunakuja na nini sisi?
Mimi siwezi kusema tunakuja na nini, ila kwa mimi binafsi nauza rosheni, nauza mafuta ya kuwa mweupe, ukitaka kuwa soft au mafuta ya soft wanapaka hata watoto wa kiume weusi.
Tangazo la bure hilo.
Watu weusi wanapaka ukitaka kuwa mweupe, ukiniona mimi na huduma hiyo. Kwa hiyo siwezi kusema nitakuja na nini kwa sababu huu ni muda wa Mati. Tuje kwenye pabu yake hapa Tabata Kimanga tumsapoti. Inshallah na mimi pia nikiweza kufanya jambo langu nikikamilisha, basi inshallah nitawaita, nitaambia jamani, Cindy na mimi nimekuja na hichi.
Mafuta yetu tunayapataje sasa kwa wale ambao wanahitaji?
TikTok, Facebook, Insta kote nimeweka namba ya simu. Mimi nauzia online, sijafungua sehemu. Mtu atakayehitaji akinitafuta, watu wengi nimekuwa mkoani natuma kwa uaminifu. Wa Dar es Salaam wapo baadhi pia wanatumia mafuta yangu, wakimaliza wananicheki, huduma inawafikia popote. Kwa hiyo namba zipo, wananitafutaga. Kwa hiyo wakiingia kwenye mitandao yangu, posti zangu watakutana nazo, akinitafuta watapata huduma hiyo.
Sanaa inalipa?
Ya, sanaa inalipa, inalipa sana kwa sababu mimi siwezi kusema kwa sasa hivi kwamba naweza kama labda nimerudisha kutokana na vile nilivyopambana. Tunapambana, sanaa ilipi kwa hapo hapo. Sanaa ni kama biashara. Kama leo Mati kaanza na leo pabu moja, kesho atafungua nyingine, nyingine, kesho atafungua hoteli. Kwa hiyo sanaa nayo pia ipo hivyo. Utaanza kupata pia jina, jina itaanza kukupa hela, hela ndio utafikia pale ambapo upo. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu uzidi kufikia pale ambapo wewe unataka.
Sawa, turudi kwenye kazi yenu ambayo unaifanya, kazi ya dunia. Wewe ni shabiki wa kile ambacho unakifanya au wewe ni shabiki wa CINDY KAKOLANYA?
Mimi ni shabiki wa CINDY KAKOLANYA, pia sijui ni shabiki, yani mimi ni CINDY KAKOLANYA yule yule unayemuona mule, mimi ndo Cindy yule yule. Tunatofautiana sehemu ndogo tu za kibinadamu, kwa sababu movie wataweka uhalisia na kuna vitu vitazidi, ila Cindy ndo yule yule unayemuona kwenye movie, ndivyo nilivyo. Vingine tu vinazidi kwa sababu ni movie, ili uweze kuwakilisha, kuna vitu vitabidi viongezwe. Yeah.
Unaposema Cindy ni yule yule, maana yake kwamba unachokiigiza kama ni uhalisia wake, sio?
Kwa 80% ninachokiigiza ndo mimi.
Ile situation ya kumsumbua vile mwanaume yule mpya, nataka hela hii, nataka hela hii. Ni ipo hiyo.
Hiyo iliwahi kunitokea kidogo, lakini sio sana, ila siwezi kuchukua hela kwa kiasi ambacho Cindy anafanya kwenye movie, ndio maana nasema havizidi. Kuna muda mtu unaweza ukakutana na mtu ukampenda, ukawekeza, ukapoteza muda wako. Ukifanya sana inafika stage unachoka, unaamua kulipa. Ndo kama ilivyo, na sio mimi tu, hata wanawake wengi wanaona, wengi wanaokuaga wana mapenzi ya kweli ambao wanaweza kusema namvumilia mwanaume tutafika sehemu, na wakaachwa wakaachwa wakaachwa. Kesho lazima wafanye hicho kitu. Ila haitazidi kama kwenye movie. Movie itabaki kuwa movie, ila kiuhalisia, yeah, sometimes tunaumizwa na tunaumiza watu. Mungu atusamee tu, maisha yaendelee.
Pale kuna mapenzi pale.
Kwa kiwango cha kwenye movie Cindy kwa sasa hivi hana mapenzi. Kwa yule kaka, cha muhimu alichotakiwa kufikiria kwamba nilipomwambia kwamba simtaki, muda huu siwazi mapenzi, anatakiwa kunielewa na sio kung'ang'ania.
Siku zote uking'ang'ania sehemu ambayo ulishaambiwa hutakiwi, madhara yake ndo anakuaga hivyo. Ila angeelewa pengine tusingefika hii sehemu kwamba nataka hichi nataka kile. Ingekuwa imeshaisha.
What if kama unamfanyia yale kwa ajili ya kumpima, mwisho wa siku useme kwamba huyu kweli ana nia na mimi, anatoa hela zote hizi?
Hiyo anajua director kwamba nampima, namchuna, nafanyaje. Mimi nafuata maelekezo. Leo nikiambiwa cheza, umekula hela yake ya hivi na hivi, unataka hela hii, mimi nafuata. Kesho nikiambiwa nimpe, nitampa. Nikiambiwa nisimpe, simpi. Kwa hiyo director yeye ndo anaamua. Yeah.
Ile siku ambayo ulimwomba hela hadi kama mchozi unamkuwa unamtoka hivi kutoka moyoni, mimi niliumia kwa kweli. Yaani ulimwomba hela kaka wa watu, unamuaga bibi njoo nikisi basi uondoke, anakuonyesha kwa nyuma hivi. Imani kukuingia pale. Hata kama ulikuwa unaigiza, imani kukuingia.
Ile simu ni tuseme uongo, kina manyanya wote tuko hapo kwenye ile sini. Tulicheka kwa sababu ilitugusa hata sisi ambao tunacheza. Kuna muda tulimuuliza Majumu ndugu yetu, au ulishawahi kupitia hichi kitu?
Hivi ndio hivi.
Majumu.
Majumu. Majumu hajaja hapa? Yupo hapa?
Sijui kama amekuja. Tulimuuliza Majumu, tukamwambia Majumu, mbona kama hichi kitu umewahi kukipitia? Mbona kama unacheza kiuhalisia? Kwa hiyo ile kitu inaumiza.
Majumu alisha kutendwa.
Hata ukihadisiwa inauma. Sembuse.
Ah, mimi singeweza kuigiza. Kuigiza gani kule? Majumu kakutana kitu.
Majumu bwana kajichanganya, kaingia kwenye vita ajui hata imeanzia wapi maskini. Yote tunawakilisha. Pia wapo wanaume ambao wanapitia hiyo hali, wapo wanaume wanachunwa na hawawezi kuwaacha hao watu, wapo wanawake pia wameshachoka mapenzi ya kuvumilia, wameamua watangulize pesa mbele. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida ni uhalisia, mimi nawakilisha tu, ila sio kwamba ndo niko hivyo. Mimi kipaumbele sio pesa, japo kuna muda pesa pia ina umuhimu wake.
Mwisho wa siku nimekuona pale. Mwisho wa siku nimekuona pale umekutana na Mudi dukani. Nafsi kama imerudi hivi. Furaha yako ni ipi ama huzuni yako ni ipi kuona Mudi amebadilika?
Kiuhalisia wanasemaga ukiachana na ex unatamani apauke. Ukikutana umeachana na ex hapa kapendeza, lazima ujiulize wewe ndio ulikuwa mkosi au ilikuwaje? Kwa kuna jinsi iliniuma, ndio maana nilimwangalia mara mbili mbili kwamba huyu Mudi huyu kuwaje, mbona Mudi kawa handsome, mbona kawa she?
Handsome.
Kipindi kile nimepambana sana, nimpiga kelele, tumekimbizana. Mimi kumwacha ndo kabadilika, kuumwa ndo kumembadilisha, ila all in all mimi naamini kwamba chochote kinachotokea kina sababu. Pengine nisingemwacha mpaka leo angekuwa mlevi, pengine nisingemwacha mpaka leo asingebadilika. Kwa hiyo kila kitu kina sababu yake. Tuendelee tu kufuatilia dunia, tuone nitarudiana naye au mwisho wangu utakuwaje, na Mudi kweli ataweza kuvumilia kuwa she, maana kuwa she nako watu wanaenda hija ndugu yangu, ukifika miezi mingapi unashangaa wamerudi. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia dunia tuone mwisho itakuwa nini.
Mwisho wa siku sasa yule Majumu si upenzi itaendelea kule pale.
Kwa Majumu bwana, yule kaka Mungu amsaidie. Sijui director bwana, yeye ndo ana majibu yote. Mimi leo nikiingia location nikiambiwa na shoot na Majumu, haya, nikiletewa mtu mpya, haya, nikiletewa Mudi, vyovyote na shoot tu, nipo kazini natimiza wajibu wangu. Ya hamna ambaye anajua kwamba dunia kesho itakuwaje au episode inayokuja itakuwaje. Director ndiye anayejua.
Sasa bwana, zungumza na mashabiki, watu ambao wanapenda kile ambacho CINDY KAKOLANYA anakifanya.
Jamani, mimi labda niseme kuanzia leo hii au huko nyuma, muda wote nimekuwa nasema mimi bila nyinyi sio Cindy, bila nyinyi hamna dunia, bila nyinyi hamna sisi timu ya dunia yote. Kwa hiyo tunawapenda, muendelee kutusapoti, muendelee kutufuatilia, msituchoke, tunapokosea mzidi kutuambia, sisi ni binadamu. All in all tu, hamtaki kuacha kutufuatilia, tunawapenda sana.
Asante.
Asante.